Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ninakukaribisha sasa katika kipindi cha Ufunguo wa Matumaini, mahali ambapo tunajifunza namna Waadventista wa Sabato wanavyoamini. Na bado mpaka hivi leo tumejikita katika asili ya mwanadamu. Mwanadamu alitoka wapi? Sasa leo usiondoke, kaa nami, tutajifunza umoja wa asili ya mwanadamu. Lakini kabla hatujaenda mbali zaidi, nitamkaribisha Mchungaji Enos Mwakalindile ambaye niko naye hapa akitufafanulia namna Waadventista wa Sabato wanavyoamini. Yeye atakwenda kutuombea na baada ya ombi tutaendelea kutazama umoja wa asili ya mwanadamu.
Baba yetu wa mbinguni, jina lako na litukuzwe kwa ukarimu wako kutuleta mezani pako, kutufundisha mambo yako ya uzima. Tunaomba neema yako isitupungukie tunapoanza kipindi hiki katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ikiwa ndio kwanza unajiunga pamoja nasi, kipindi hewani ni Ufunguo wa Matumaini. Na sasa Mchungaji Enos Mwakalindile anaenda kutupitisha kidogo tu kwa ufupi, atuambie asili ya mwanadamu imejikita wapi hasa. Ni nini asili ya mwanadamu? Kidogo.
Asante sana. Kama nimekupata vizuri, unapouliza asili ya mwanadamu katika umoja wake, asili tunataka kujua ametokea wapi yani.
Ndio. Ndio.
Sasa tunasisitiza umoja kwa sababu ni kama ametokea kuwili. Ametoka kwa Mungu na ametoka udongoni.
Ndio.
Ni muunganiko wa pumzi ya Mungu, lakini pia na mavumbi ya ardhi. Lakini pia alipoungwa ni kama vipande vipande, lakini tunaweza tukaviona katika umoja. Ni vipande ambavyo vinafanya kazi kwa pamoja na kwa ushirikiano wa karibu kiasi kwamba hatuwezi kusema mtu ni vipande, tutamuita ni mtu katika umoja wake, ni mtu lakini katika umoja wake. Na tukiendelea huko mbele tutaviona hivyo vipande vyenyewe.
Asante.
Naam.
Asante sana. Naamini umetupatia vionjo kabla ya kusonga mbele. Umezungumzia kama kuna uwili fulani lakini ni umoja. Leo tunazungumzia umoja wa asili ya mwanadamu.
Yes. Yes. Ya mwanadamu.
Sasa katika mazungumzo yetu ya awali, vipindi vilivyopita, tulitazama kwa makini sana asili ya mwanadamu na tukagundua kwamba ni muumba.
Ni muumba, kwamba asili ni muumba.
Lakini asili ya mwanadamu inatokana na Mungu.
Inatokana na Mungu, sawa, na udongo pia.
Ndio. Ndio.
Yaani ni Mungu, sawa, na udongo.
Ndio. Lakini sasa tukajifunza kwamba mwanadamu ni muunganiko wa udongo, pumzi ya uhai, alafu unapata nafsi hai.
Ni muunganiko. Yes. Yes.
Sasa leo natamani uendelee kutupeleka mbali kidogo. Tunapozungumzia pumzi ya uhai, mtu akisema pumzi ya uhai anamaanisha kitu gani hasa?
Asante sana. Kweli tumezungumza mambo haya na ungependa kujua pumzi hiyo ya uhai, nafsi ya hai ni nini, vitu hivyo. Lakini ninawiwa nasukumwa kusema kitu fulani hapa.
Ndio.
Tukisema mwanadamu ni muunganiko wa udongo na pumzi, mkutaniko wa udongo na pumzi, hii ni kitu kikubwa sana unapokiangalia kwa karibu.
Ndio. Ndio.
Yaani hapa inamaanisha kwamba ni maskani. Yaani katika mwanadamu udongo uko nyumbani, katika mwanadamu pumzi ya Mungu iko nyumbani. Kwa hiyo mwanadamu anakuwa ni kama ni mahali na njia ambayo mbingu na nchi vinakutana, muumba na uumbaji unakutana.
Ndio.
Na hii ni kitu kikubwa sana. Huyu ni mwakilishi, tutajua baadaye, huyu ni mwakilishi wa uumbaji. Huyu mwanadamu ni mwakilishi wa uumbaji kwa sababu ametoka udongoni, anawakilisha uumbaji, lakini pia ni mwakilishi wa Mungu kwa sababu ametoka kwa pumzi yake inatoka kwa Mungu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mwanadamu ni mahali, yes, au njia ambayo uumbaji na muumba inakutana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hata baadaye ukija ukasikia mitume na manabii wanasema ni hekalu, hatushangai, hatushangai.
Ndio. Ndio.
Ni hekalu moja, lakini huwezi kusema ni mahekalu mawili, ni hekalu moja, muunganiko wa Mungu
Ndio. Ndio.
Uungu na uwanadamu. Uwanadamu ni udongo. Sawa.
Tumepata nadharia mbalimbali, mawazo mbalimbali, watu wanazungumza juu ya mwanadamu kwamba ametoka wapi na vitu kama hivyo. Lakini ulitueleza vizuri hapo mwanzo kwa mtazamaji wangu ambaye amekuwa akitufuatilia kwamba mwanadamu alitoka wapi, na naamini mpaka sasa tunaelewana. Sasa tunaingia ndani zaidi kwenye ule mchanganuo kwamba mwanadamu ameumbwa kwa udongo, pumzi, akawa nafsi.
Mchanganuo. Yes. Ya uhai. Nafsi hai.
Sasa tunakwenda taratibu kuchambua kimoja baada ya kingine.
Baada kingine.
Sasa tunapozungumzia pumzi ya uhai, mtu akisema pumzi ya uhai anamaanisha nini hasa? Ama Biblia inazungumza nini juu ya pumzi ya uhai?
Asante sana. Pumzi ya uhai kwa lugha rahisi ambayo tunasoma katika maandiko tunaona ikitumika, pumzi ya uhai ni nguvu ya uhai.
Ndio.
Unajua, alipotolewa kutoka udongoni alikuwa ni kama yale ukipita kwenye maduka yale madude yanavalishwa nguo yale. Unakumbuka kuvalishwa liko pale.
Ndio.
Haliwezi, lina macho lakini hayawezi kuona, lina masikio hayawezi kusikia, hayana nguvu kwa lugha nyingine.
Ndio.
Lakini alipopuliziwa pumzi ya uhai, Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 tuliyosoma ile, Bwana Mungu akampulizia pumzi ya uhai.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe pumzi ni nguvu inayofanya jicho lione, masikio yasikie.
Ndio. Ndio.
Na sasa ile jicho linaweza likaona, masikio yanaweza kusikia. Hicho kitu kinachotokea, hicho kinachotokea, huo uhai huo unaonekana, ndio nafsi. Tunasema nafsi hai.
Ndio.
Na mtu anapokuwa katika hali hii ya nafsi hai ambayo ni muunganiko wa mavumbi na pumzi, ndipo anapewa kazi sasa. Hey, wewe una mikono, wewe una miguu, sasa nataka kazi ya uwakilishi.
Ndio.
Kuwa katika nafsi hai ilikuwa na maanisha hivi katika bustani ya Eden, kwamba mimi naweza nikatumia mikono yangu iliyo na nguvu ya Mungu, iliyo na uhai wa Mungu, na miguu yangu na kila nilichopewa na Mungu na akili nilizopewa na Mungu kuitunza bustani, kuangalia uumbaji ambao umetoka mikononi mwa Mungu.
Ndio.
Mimi kama sehemu ya uumbaji ninatakiwa nikutane na uumbaji, lakini katika hekima ya Mungu sasa.
Ndio.
Maana kuwa katika pumzi ya Mungu inamaanisha sasa nguvu yako hiyo inatakiwa ya kusimamia bustani itokane na Mungu. Kwa hiyo baadaye tutakuja kuangalia pumzi ya uhai nacho ni kitu kama ni kitu basi ni kitu kikubwa sana.
Ndio.
Sio tu kwamba ni petroli kama petroli fulani hivi au oxygen inayofanya masikio yasikie na nini hivi, lakini pia tutagundua kwamba ni hekima pia. Maana katika nafsi haya alitakiwa kumsura huyu mwanadamu alitakiwa kumsura Mungu duniani. Kwa nini nimezungumza neno kumsura? Mwanzo 1:26 pale anasema Mungu akamuumba mtu katika sura yake, akiwa sasa nafsi hai alikuwa kama mtawala, kama Mungu alivyokuwa akitawala, akiomba, akitiisha kila kitu kiwa mahali pake, akiweka katika oda. Huyu mtu katika bustani ya Eden alitakiwa kuwa mahali pa Mungu. Sasa afanye kama Mungu anavyofanya. Kwa hiyo amsure Mungu, awe katika sura ya Mungu. Yaani hata simba akimwona Adam, tembo akimwona Adam, anaona amekutana na Muumba. Yaani katika huyu mwanadamu Mungu alikusudia, yaani iwe kama ni sanamu. Zamani watu walikuwa, zamani kwenye mahekalu yaliwekwa masanamu. Masanamu wale watu sio kwamba walikuwa na akili punguani sasa ninyi mnaingia kwenye sanamu unafanya nini? No, waliamini ya kwamba Mungu wa hekalu anakaa ndani ya sanamu.
Yupo ndani pale jengo.
Kwa hiyo wakikutana na sanamu wanakutana na Mungu wa hiyo hekalu. Kwa wana wa Israeli walikatazwa wasiweke sanamu kwa sababu hata hivyo wao ndio wawakilishi wa Mungu hapa duniani.
Okay.
Kama Adamu alivyokuwa mwakilishi wa Mungu, kiasi kwamba tembo akikutana na Adamu anakutana na hekima ya Mungu, anakutana na wema wa Mungu, anakutana na uzuri wa Mungu, anakutana na upendo wa Mungu.
Baadaye utakuja kugundua haya mambo yaliharibika katika Mwanzo sura ya 3, lakini Isaya 11 anasema mwishoni, huyu mwenye roho ya Mungu, huyu Masihi anapokuja kutengeneza amani, nyoka na mtoto wanacheza pamoja.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hapo ndipo inamaanisha kwamba utawala wa Mungu au ufalme wa Mungu unasurwa sawasawa, unasurwa au unaakisiwa sawasawa na wawakilishi wake hapa duniani.
Amina.
Umoja huo, umeuona umoja huo, umoja huo katika nafsi hai
Nauona umoja, maana unaugusa katika nafsi hai kwamba udongo, pumzi ya uhai, nafsi hai. Na sisi tunamsura Mungu, tunamwakilisha hapa duniani.
Katika hekima yake.
Ikiwa tuna pumzi njema ya Mungu, je, na sisi tunaweza kupulizia hata kidogo? Kwani nini kinatokea? Kwani tunashindwaje kupulizia ikiwa tumepewa nafasi ya kutawala na kufanya hivyo? Mpaka uko wapi? Sasa
Mipaka kwamba yani tunamsura, kwa mipaka ipi tunamsura Mungu?
kwa nini sisi tusipulizie tu hata?
Sasa wewe ukisha kupewa kazi ya kukaimu unataka uwe ndio mwenyewe kabisa hapa. Ukipewa kazi ya kukaimu unaachiwa maagizo.
Ndio.
Bwana, kwa hili utafanya, hili utafanya. Mimi naamini ndivyo watu wanavyokaimu.
Mm.
Kwa hiyo Mungu alituambia zaeni mkaongezeka. Kazi ya kuleta viumbe duniani ilikuwa ni ya Mungu. Ndio Mungu ndiye aliyeleta viumbe duniani. Akasema nimedelegate, nimekaimu.
Mm. Mm.
Unaweza ukaleta. Beni, una watoto wangapi? Beni.
Watatu sasa.
Zaa ukaongezeke.
Amina.
Sasa katika kuzaa unamsura Mungu. Lakini pia of course kulikuwa kuna ajali katika bustani ya Eden na nini.
Mm.
Lakini kwa mfano leo hii mbwa anachechemea, unapomchukua na kumdunda sindano, unapomrudishia uhai, unapomtengeneza akae vizuri, ni kama Mungu.
Mm. Mm.
Yani unafanya kazi ya uumbaji, unadumisha, unautunza uumbaji.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ndio nafasi tuliyopewa. Na ndio maana nasema kama tumetoka mavumbini, inamaanisha sisi lazima tuwe tuna hisia na wanadamu nao ambao wametoka mavumbini.
Amen.
Maana katika Mwanzo sura ya kwanza tulijifunza nchi ilitoa viumbe hai na sisi tumetoka udongoni.
Mm. Mm.
We are in solidarity, au kwa lugha nyingine tuko katika mshikamano na uumbaji.
Mm.
Sisi ni wawakilishi, ukipenda, sisi ni wawakilishi wa uumbaji kwa Mungu kama makuhani walivyowakilisha watu.
Ndio.
Kwa lugha nyingine, kwa mfano pale bustanini, Adamu namuona anachezea maua, afu anaangalia anasema, wow, hibiscus, oh, lily, so safi sana.
Mm. Mm.
Mungu ameumba lily zuri sana. Sasa kwa lugha nyingine, anachukua sifa ya ua, anaiverbalize, anaikusanya katika ulimi wake na kumpelekea muumba.
Mm.
Kwa hiyo anawakilisha muumba katika sifa, lakini pia katika sala.
Mm.
Kama sasa hivi tunapoona mambo hayako sawa duniani, alafu tukaingia kuomba, Mungu rekebisha mambo.
Mm.
Unamuita mwenye mali, njoo rekebishe mambo.
Mm.
Pale tunakuwa tunawakilisha uumbaji kwa Mungu. Kwa hiyo pumzi.
Pastor, nafurahi kwa maana kwamba unazidi kuingia na mimi naona uzuri wa hili somo.
Yes. Unaona uzuri? Haleluya, haleluya.
Ni muhimu sana kujifunza haya mambo, na mimi nataka tuzungumze kitu tutakaporejea tena kwenye baada ya mapumziko, kwamba tumezungumzia habari ya ukamilifu katika umoja, ukamilifu katika umoja wao, ukamilifu.
Mungu ni mwema, Mungu ni mwema sana. Ukamilifu pale.
Lakini tutaonyesha sasa uhusiano kati ya nafsi na roho katika asili ya mwanadamu.
Umoja wa wow, wow, pale pazuri sana.
Ndio, baada ya mapumziko tutarejea hapo.
Tu. Amina.
Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ninafurahi sana kwa maana ninaamini kabisa kwamba tuko pamoja hapa, na ninafurahi ya kwamba unaendelea kujifunza, kujifunza, kujifunza pamoja nasi. Niko na mchungaji Enos Mwakalindile ambaye anatuambia namna kanisa la Waadventista wa Sabato wanaamini. Na sasa tunakwenda mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea kuona namna ambavyo nafsi na roho vinaleta mahusiano katika umoja na asili ya mwanadamu. Usiondoke, kaa pamoja nasi.
Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ninakukaribisha tena katika kipindi cha Ufunguo wa Matumaini. Mimi ni Benson Joseph na niko na mchungaji Enos Mwakalindile. Kwa pamoja tunatazama namna kanisa la Waadventista wa Sabato wanavyoamini. Na mada yetu mezani, ikiwa ndio kwanza unafungulia runinga yako, ni umoja katika asili ya mwanadamu. Na kabla ya kwenda mapumziko, tulikuwa na swali mezani linalotutaka kutambua mahusiano kati ya nafsi, mwili na roho katika asili ya mwanadamu. Na sasa namkaribisha mchungaji Enos Mwakalindile aendelee kutulisha na kutufafanulia zaidi. Karibu.
Asante sana. Tunaposoma maandiko matakatifu, swali hili tunaona linawekwa wazi vizuri kwamba mtu mmoja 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 sawa ni nafsi, mwili, roho, vikiwa vyote kwa pamoja ndio vinafanya huyo mtu awe mtu mmoja.
Ndio.
Sasa mahusiano kati ya hivi vitu vitatu, ukisoma maandiko utakuta waandishi wa Biblia wanachukulia asili ya mwanadamu katika umoja wake kama kitabu nilichoshika kinavyoonekana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna sehemu ya ndani na sehemu ya nje.
Ndio.
Humo ndani kuna kurasa, ukifungua ndio unaweza kujua, alafu na hii ya nje. Mwili ni kama sehemu ya nje ya utu wake, unaonekana na kila mtu.
Ndio.
Alafu ipo sehemu ya ndani, na hii sehemu ya ndani ndio tunaweza kusema nafsi na roho.
Ndio.
Nafsi haionekani moja kwa moja, ni mpaka idhihirike katika mwili au hata roho.
Ndio.
Na ukiangalia katika Biblia kuna aina mbili ya kuzungumzia umoja huu wa roho, nafsi na mwili.
Ndio.
Mahali pengine tunaona katika Biblia mtu anatajwa tu kama muunganiko wa nafsi na mwili. Kwa mfano katika Mathayo sura 10:28 anasema msiwaogope wauao mwili wasiweze kuiua na roho au nafsi.
Ndio. Ndio.
Maana pale hapo inatakiwa kusomeka nafsi au suke nafsi. Kwa hiyo siweze kuua mwili, wanaweza kuua mwili lakini wasiue roho. Ni mtu, mwili na nafsi.
Na roho. Ndio.
Pamana pale roho ni nafsi.
Ndio.
Lakini kuna mahali pengine Ayubu 14:22 anasema lakini mwili ulio juu yake una maumivu na nafsi yake ndani huomboleza. Nafsi ndani, mwili nje. Umeona? Na kuna mifano mingi sana.
Kabla hatujakimbia mbio sana, natamani utueleze vizuri hapa. Umesema nafsi na roho. Au umezungumzia nafsi ambayo ndiyo roho. Nataka utuweke vizuri katika hizi tafsiri. Yaani tukisema mtu anakuwa ni udongo, pumzi, anakuwa nafsi hai. Lakini umesema nafsi, roho. Hebu tufafanulie vizuri ili tusiachwe njiani.
Aha. Asante sana. Nashukuru sana.
Naam.
Nirudie tu kusema namna kuelezea asili ya mtu kuna namna mbalimbali.
Ndio.
Tunaona mara nyingine baada ya kutaja mwili, no, roho, nafsi. Okay, mwili, roho na nafsi, vyote vitatu inatajwa tu mwili na roho, mwili na nafsi, na wana sababu zao.
Ndio.
Huko mbele tutakuja kuangalia. Unajua sio kila kitu tutazungumza sasa hivi.
Ndio.
Huu uwili naweza kusema umoja wa uwili si kitu kigeni. Tumeangalia katika lugha ya uumbaji. Siku moja ni mchana na usiku,
Ndio.
mbingu na nchi, nchi kavu na maji na nchi kavu. Yaani kuna sura pacha katika uumbaji.
Ndio.
Na kwa hiyo kwa lugha nyingine tunaziona sura pacha hii au sura pacha ya mtu. Mtu ni mmoja, kitabu ni kimoja, lakini kina sura ya ndani na sura ya nje.
Nani?
Kuna mwili na nafsi, na ndio tumesoma haya mafungu. Na kwenye haya mafungu uone anataja vyote, anataja tu viwili tu, mwili na nafsi. Na tukiangalia mahali pengine hapa anataja mwili na roho. Kwa mfano Yakobo 2:26 anasema maana kama vile mwili, soma, pasipo roho pneuma umekufa. Aha.
Hajataja nafsi, lakini ametaja tu roho na mwili.
Mwili na roho.
Mahali pengine ni Warumi 8:23, 8:16, tunaona roho na mwili vinatajwa. Kwa lugha nyingine, tutaona kadri tutakavyoendelea kuangalia sasa kinagaubaga, roho ni nini sasa, nafsi ni nini, kwa nini vitumike namna hii.
Ndio.
Kuna kufanana na kuna kutofanana pia.
Ndio.
Ndio maana zaidi ya kuona mwanadamu katika sura mbili, ya ndani na ya nje, mwili, utu wa nje, tunaweza kusema mwili, utu unaochakaa, baadaye tutaiona hiyo Paulo anaitumia, utu unaochakaa, utu wa nje ndio mwili huo, alafu kuna utu wa ndani, ndio hiyo akili na ndio hiyo roho na nafsi. Sasa tunaona pia katika Biblia mtu katika sura ya utatu, sio uwili, utatu. Sema,
Mchungaji Enos Mwakalindile, unatupeleka mbio sana.
au nimeenda haraka kidogo
Natamani tubaki hapa kwanza ili tuelewane vizuri, kwa sababu mara kwanza tulizungumza pumzi ya uhai ni kitu gani, pumzi ya uhai, alafu tukaweka vizuri pale.
hapo kwanza?
Nafsi hai tunagusia gusia kidogo, lakini sasa tumeingia kwenye roho. Natamani haya maneno mawili tuyaweke vizuri, tuyachongee barabara vizuri kabla hatujaanza kuingia ndani na nje, kama ambavyo umezungumza hapo.
To define vizuri vizuri.
Tukiyaweka sawa yatatusaidia hapo baadaye.
Nashukuru kwa swali hilo. Nilipokuwa nataka niende sasa kuangalia sura umoja huu wa asili ya mwanadamu katika utatu, nidhani ndio ningeongelea zaidi, tungeongelea zaidi, lakini waja tuanze kama ulivyouliza, tuanze
Hapa unatuchongea barabara kwanza. Ndio. Ndio.
kwanza. Si nikushtua kidogo,
Naam.
mimi nilipokuwa nasoma Biblia mwanzoni, nilijua pumzi ya uhai ni nguvu tu, nguvu isiyo na hisia, ufahamu na chochote, yenyewe inaingia tu kama petroli kwenye engine, kuwasha tu gari itembee basi. Lakini tunaposoma sasa kwa karibu, tunagundua ya kwamba roho nayo tunaweza tukaiona katika sura mbili. Kweli kama hiyo ya kwanza niliyokuwa nasema nguvu tu, na tukisema kwa mtindo huu, kwa mtindo huyo, kama ni nguvu tu inayofanya udongo uweze kama ni masikio ya udongo yaanze kusikia, na kama ni macho yaanze kuona, na mtu aanze kujitambua, maana ile consciousness, kujitambua, ile self consciousness ndio nafsi yenyewe, ndio nafsi hai yenyewe. Sasa ile nguvu ile ni moja kwa wanyama na kwa wanadamu,
Nguvu hiyo.
ni moja, inatoka kwa Muumba na ikirudi mavumbi ni si wote walitoka.
Ndio. Ndio.
Hiyo tumesoma katika Mhubiri sura ya 3 Mhubiri sura ya 3:19, 12. Wote kwa 20 pale. Wote huenda mahali pamoja, wote hutoka katika mavumbi na hata mavumbini hurudi tena. Ni nani ajuaye kama roho ya binadamu huenda juu na kama roho ya mnyama huenda chini, au roho kama pumzi?
Nilitamani kwanza tutengeneze barabara nzuri ili tunapoanza kuingia huko ndani, haya hivi vitu vitatu, kwa sababu tulitazama mwanadamu anatoka kwenye mavumbi ya ardhi, tukasema kwamba yeye akapuliziwa pumzi, yani ule udongo, baada ya kuwa ameutengeneza katika kazi nzuri ya sanaa, akapuliza, alafu ikawa nafsi hai.
Nimalizie kwa hiyo.
Sasa tumeangalia nafsi hai hiyo ni kitu gani, tumetazama pumzi hiyo ni kitu gani. Sasa Roho Mtakatifu,
Roho Mtakatifu
Roho naye yupo hapo. Hivi vitu vitatu vyote tukishavitenganisha kila kimoja tukaeleza na namna jinsi kinavyofanya katika ukamilifu kuweka umoja katika asili ya mwanadamu.
kilivyo.
Baada ya hapo ndio tuende sasa kwenye vile vitu vingine. Kwa hiyo tujengee hapa barabara nzuri.
Asante. Ngoja basi, nashukuru, nitakuwa mstahimilivu, nisikimbie sana.
Ndio.
Katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza tunaona Mungu aliamuru nchi itoe viumbe hai.
Ndio.
Na baadaye tunaposoma kwenye kitabu cha Mwanzo, hivi viumbe hai viko hai kwa sababu vina pumzi ya Mungu.
Lakini pia mwanadamu aliyeumbwa aliyetoka mavumbini alipuliziwa pumzi ya Mungu.
Ndio.
Sasa walipopewa pumzi ya Mungu ndio wakawa na hai. Lakini uhai huu sasa, twende kwenye uhai. Uhai huu ambao unatajwa kama nafsi hai kwa mwanadamu, hatuoni kwa wanyama unatajwa kama nafsi hai. Huwezi kusema paka ni nafsi hai.
Mm.
Kwa hiyo nataka tuchelee kusema hii pumzi hii japo ni moja inayo wafanya wanadamu na wanyama wawe hai, lakini pumzi ambayo mwanadamu anapewa ina sura ya pili.
Mm.
Ina sura ya pili ambayo baadaye tutakuja kuona ni utu wa roho, utu wa rohoni.
Ya pili. Mm. Mm.
Ni mambo ambayo yanahusu hata utakaso wa roho zetu. Sasa hapo inamaanisha nini? Mungu alipotufinyanga mavumbi ya ardhini, alafu akatupulizia pumzi ya uhai, zaidi ya ile nguvu ya kutufanya tuwe tunatambua mazingira tuliyopo ya ulimwenguni, kama ambavyo paka anatambua mazingira yake akiwa hai, sisi tuna utambuzi wa kumtambua Mungu, utambuzi wa rohoni.
Mm.
Yaani ulimwengu wa roho, nazungumzia ulimwengu wa roho sasa.
Mm.
Kwa hiyo sisi tuna consciousness, tuna utambuzi, kuna kujitambua kama tunavyosimama mbele za Mungu. Kwa hiyo Adamu alipotolewa sasa na kupuliziwa pumzi, afu alivyofanyuka hivi, hakuona tu wanyama kama tembo. Tembo walikuwa wanaweza kuona wanyama, waliweza kumuona Adamu, lakini tembo hawakuweza kuhusiana na Mungu moja kwa moja na wale wanyama.
Mm.
Walihusiana na Mungu kupitia mwanadamu. Kwa hiyo pia nataka nichelee kusema roho ni nguvu pia ya uhai inayotufanya tuwe hai kwa Mungu. Sio tu uhai kwa ulimwengu au kwa mazingira ya ulimwengu tuliopo au physical world au ulimwengu wa kimwili, lakini unatusaidia, ni nguvu pia ambayo tunaipata sisi wanadamu, tunaitoa kwa Mungu, inayotufanya tuwe hai kwa Mungu.
Mm. Mm.
Mungu atujue kama wanawe na sisi tumjue kama baba. Ndivyo Adamu alivyomtambua alipopuliziwa hiyo pumzi.
Mm-hmm. Kwa maneno hayo ninaanza kuwa na wasiwasi na mkanganyiko kidogo ambao nitataka utuelezee baada ya kipindi hiki kinachofuata, kwamba pamoja na kwamba mwanadamu na wanyama au tembo, kwa sababu na sisi ni jamii moja.
Wazi wazi te.
Sasa tembo, swala, fisi, sisi wote tunakwenda udongoni. Pumzi yangu na yao ni sawa, lakini je, bado kuna utofauti baina yetu?
Na kabla hawajaondoka, na kabla hatujawaga nani, lazima tuache katika tumaini.
Utatuambia.
Hiki ni kipindi cha tumaini, ufunguo wa matumaini.
Ndio.
Na hapo ndipo napoomba kusema, au watu wa nadharia ya evolution au watu wa nadharia ya ubukaji wanataka kutuamini kwamba sisi
Pastor, natamani uyashikilie hayo maneno kwanza, alafu tutaanza nayo wakati mwingine, kwa sababu muda wetu sio rafiki na umekwenda.
nishikilie tu hapo. Lakini sisi ni zaidi ya paka, sisi ni zaidi ya mbwa.
Hayo maneno ulioyazungumza tutaenda nayo katika kipindi kingine, na tumwahidi mtazamaji na msikilizaji wetu.
Amina.
Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, kipindi hewani sasa hivi ni Ufunguo wa Matumaini, na hivi ndivyo tunavyokamilisha siku ya leo tukiangazia mada yetu mezani, umoja katika asili ya mwanadamu. Lakini bado tutaendelea kwa sababu kuna mambo ambayo tayari yanahitaji ufafanuzi. Je, sisi na wanyama kuna tofauti? Basi Pastor Enos Mwakalindile atatufunulia zaidi vile ambavyo kanisa la Waadventista wa Sabato linaamini, na mimi ninapokuacha hapa nikutakie baraka za Bwana ukiendelea kufuatilia vipindi vingine vinavyoendelea.
Amen.
Kwaheri kwa sasa.